Karibu katika somo letu siku hii ya leo tunapoendelea na kipindi chetu hiki Mwanafunzi wake Yesu Kristo. Tumekuwa tukijadili mengi msingi wa Mkristo kuweza kujenga imani yake katika kumwamini Yesu Kristo. Leo hii ningependa tuweze kujifundisha kuhusu utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza twasema my identity in Christ. Ni vizuri kuweza kuelewa mtu anapompokea Yesu Kristo kuna mambo ambayo hufanyika, na ni vizuri tuweza kujua katika neno lake Mungu utambulisho wetu hubadilika wakati tunapompokea Yesu Kristo. Ningependa tuanze somo letu siku hii ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Neno lake Mungu lasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Maandiko yasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuna mambo ambayo hutendeka wakati mtu anapompokea Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba umekuwa kiumbe kipya mtu akiwa katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mwanadamu ana sehemu tatu kama vile tunavyoona katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Neno lake Mungu linasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika andiko hili tunaona maandiko yasema kwamba Mungu wa amani aweze kuhifadhi kabisa roho, mwili na nafsi. Kwa hivyo mwanadamu ana roho, anakaa katika mwili na ana nafsi. Kwa hivyo neno lake Mungu linasema kwamba Mungu ahifadhi roho zetu, miili yetu na nafsi zetu hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo neno lake Mungu limesema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 ya kuwa hata imekuwa mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Maandiko yasema kuwa mtu anapompokea Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo kati ya roho, nafsi na mwili ni sehemu gani ambayo Mungu humfanya mwanadamu kuwa kiumbe kipya? Twaelewa, kwa mfano mtu anaweza kukuguza mwili wako na ukasikia umeguzika katika mwili. Pia kuna mtu anaweza ongea maneno na maneno ya mtu anaongea yakaweza kuguza maisha yako ama moyo wako. Sehemu ambayo maneno huguza ni nafsi, na wakati nafsi ya mwanadamu inaguzwa, huguzwa kwa maneno. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu ina hisia, kuna mawazo na kuna kule kutaka kutenda. Hiyo ndio nafsi. Nafsi yajumlisha mawazo ya mwanadamu, hisia za mwanadamu na ile hali ya kutaka kutenda. Kwa hivyo hiyo ni mbali na mwili. Mwili ni huu wa nje ambao tunaona, lakini zaidi ya hiyo kuna roho. Roho ni sehemu ya mwanadamu ambayo ni neno la Mungu pekee linaloweza kuguza. Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, walipotenda dhambi, Mungu alimwambia Adamu, siku yenye mtakula mtunda katika mti huu hakika mtakufa. Na ni kweli wanadamu walikufa wakati waliweza kukula lile tunda. Je, kufa kwa maanisha nini? Mungu ni roho, kama isemavyo katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 6. Mungu kama ni roho, na yeye huongelesha nasi kupitia roho. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona Adamu aliendelea kuishi, na Adamu aliishi miaka 930, lakini maandiko yasema siku yenye utakula tunda hili hakika utakufa. Kwa Kwa hivyo ni kweli, neno lake Mungu ni kweli, Adamu alikufa. Lakini ni sehemu gani ambayo Adamu alikufa? Neno lake Mungu lasema wewe kama mwanadamu ni roho, uko na nafsi na unaishi katika mwili. Roho ya mwanadamu iliweza kufa. Mungu hangeweza kuwasiliana na mwanadamu kwa sababu roho ya mwanadamu ilikuwa imekufa. Na katika Biblia kufa haimaanishi kukosa kuendelea kukua, kukosa kuendelea kuishi ama kukua na uhai. Kukufa inamaanisha kutengana, kama vile roho ya mwanadamu inatengana na mwili wa mwanadamu, na tunasema mtu huyo amekufa, lakini mtu huyo angali hai, angali hai katika roho, haje angamia vile kabisa. Kwa hiyo mauti haimaanishi mtu haishi tena, inamaanisha mtu anaishi lakini katika ulimwengu mwingine. Vivyo hivyo mwanadamu alipotenda dhambi, mwanadamu alikufa, alitengana na Mungu. Roho ya mwanadamu haingeweza kuwasiliana na Mungu tena kwa sababu ya dhambi. Hivyo husema pia katika kitabu cha Waefeso, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hivyo makosa na dhambi zilisababisha mauti. Nanyi mlikuwa wafu, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, ambazo mstari wa 2 maandiko yanasema kwamba katika kitabu hizo ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hivyo kuna wakati ambapo mwanadamu alijitenga na Mungu, alikuwa amekufa kwa sababu roho ya mwanadamu ilikuwa imetengwa na Mungu. Lakini maandiko yasema katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata maandiko yasema katika mstari unaofuatilia mstari wa 5 kwamba hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo Mungu hutufanya hai kwa sababu ya Kristo Yesu. Hivyo husema maandiko yasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari ambao tumetangulia kusoma, katika kitabu cha Wakorintho wa pili maandiko yasema hata imekuwa kwamba mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo mtu huwa kiumbe kipya katika roho. Kwa hivyo mtu anapompokea Yesu Kristo, utambulisho wake unabadilika. Alikuwa amekufa, lakini kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Neno katika Kristo Yesu katika Biblia limetumika karibu zaidi ya mara 300, ambayo hiyo humaanisha kuunganika kwetu, kujiunganisha kwetu pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo utambulisho wako kama Mkristo unabadilika wakati wewe unapompokea Yesu Kristo. Ni vizuri tuweze kujitambua kama vile neno lake Mungu linavyosema, tulikuwa wafu lakini sasa tumehuishwa, tumefanywa hai na Yesu Kristo. Utambulisho wetu hubadilika wakati tunapompokea Yesu Kristo. Tunapoendelea na mafunzo haya na mengi ya kuweza kujitambua sisi ni nani katika Kristo Yesu, naamini neno lake Mungu litatujenga, litajenga imani yetu tuweze kujijua sisi ni nani katika Kristo Yesu. Utambulisho wako katika Yesu Kristo huwabadilika katika Kristo wakati wewe unapompokea Yesu Kristo. Mungu akubariki unapojiunga nami katika kipindi kijacho, tunapoendelea kujifunza mengi kuhusu utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Mungu akubariki.